Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023, klabu ya Simba Sports Club imemfukuza rasmi kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club, kocha Robertinho Oliveira. Kocha mkuu wa klabu ya Simba amefukuzwa rasmi leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023. Lakini kabla ya kuondoka kocha Robertinho Oliveira naye ameweka siri nzito, ameweka wazi, ameweka mambo wazi kabla hajaondoka katika klabu ya Simba Sports Club, ameweka mambo hadharani. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi mambo haya ambayo kocha Robertinho Oliveira ameweza kuyaweka wazi katika siku hii ya leo, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Leo rasmi kocha Robertinho Oliveira amefukuzwa rasmi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kabla sija kujuza mambo ambayo kocha Robertinho ameweza kuyaweka wazi na kuweka wazi kabisa mambo bayana yaliyotokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, lakini pia ngoja nikaweze kunukuu maneno ambayo uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuyaweka wazi katika siku hii ya leo. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira Gonçalves do Carmo Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornelio Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja imetolewa na Imani J Kajura, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Na hayo ndo maneno ambayo nimeweza kuyanukuu ambayo yameandikwa na uongozi wa Simba Sports Club. Lakini sasa kocha Robertinho Oliveira Mbrazili, huyu kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye ameweza kutimuliwa leo na kuweza kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba, naye kabla hajaondoka wala kufungasha virago vyake, naye kuna mambo ambayo ameweza kuyaweka bayana, ameweza kuweka wazi mambo ambayo yaliweza kutokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye kocha Robertinho Oliveira ameweka wazi na kusema kwamba kikosi na klabu ya Simba Sports Club ni timu nzuri sana yenye kiwango kizuri, lakini pia amewashukuru sana uongozi wa Simba kwamba Tanzania ni nchi nzuri sana, ni Tanzania ni nchi yenye watu wakarimu na yenye watu wenye upendo, lakini pia amejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo ameipongeza sana nchi ya Tanzania kuwa ni nchi yenye amani, ambapo Watanzania wake ni wazalendo na watu wenye heshima kwa kila mmoja. Kwa hiyo amejifunza vitu vingi sana kutoka katika nchi ya Tanzania, lakini pia amejifunza vitu vingi kutoka kwa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Na pia amejivunia kocha Robertinho Oliveira licha kwamba ameweza kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, amejivunia sana kuweza kushinda michezo mingi pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Tunaona hata tokea ligi ianze ya mwaka 2023 2024, kocha Robertinho Oliveira licha kwamba ameweza kuruhusu magoli, lakini hakuna mechi hata moja ambayo ameweza kuipoteza mpaka sasa tokea ligi ianze. Na hicho ndio kitu pia kingine ambacho ameweza kujivunia, hajapoteza mchezo hata mmoja tokea ligi ianze, lakini tu ameruhusu baadhi tu ya magoli. Kwa hiyo ameondoka kwa amani na amejifunza pia changamoto nyingi, kwa sababu unapocheza mechi tofauti tofauti, unapozitumikia klabu tofauti tofauti, unajifunza changamoto mbalimbali. Kwa hiyo amejivunia kwa hilo, pia amejifunza changamoto mbalimbali kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameipongeza sana klabu ya Simba Sports Club kwa sababu ameondoka kwa amani, hajagombana na mtu yoyote.
Lakini ameondoka kwa amani na kuna uwezekano labda wakati mwingine tena wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa wanaweza kumhitaji basi wanaweza kumchukua tena kiurahisi, kwa sababu hajagombana na mtu yote. Amewapongeza sana viongozi wa Simba Sports Club kwamba ni wazalendo na ni watu wenye hekima, lakini pia ameondoka kwa amani, hajagombana na mtu yote. Robertinho Oliveira, haya ndo maneno ambayo ameweza kuyazungumza, akiwashukuru sana wa Tanzania, akiwashukuru sana raia wote wa Tanzania, ni watu wema na ni watu ambao ni wazalendo wenye hekima kwa kila mmoja. Kocha Robertinho Oliveira hatimaye akawa ameondoka na kuelekea kwao huko nchini Brazil. Kocha Robertinho Oliveira Mbrazili huyu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zingine zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Rangu jina naitwa Official Samu na hii ni Sam Media Online TV.